Shughuli zangu. Mungu akipenda nitapumzika Dodoma kwa muda wa siku 2, halafu nitatizama muda gani unafaa kuingia Dar es Salaam. Ni matumaini yangu tutabahatika kuonana nao pale Dodoma, tutashauriana, tutaelekezana na watanufaika juu ya jambo hilo. Leo nimeanza na kumuondoa hofu mzungumzaji wetu anaoishi Kigamboni. Yeye humfuatilia Msigwa sana kwenye TikTok na mitandao mingine ya kijamii, kwa sababu anapata taarifa kama Msigwa yupo TikTok live au mitandao mingine live. Sisi tunaenda YouTube live na mitandao mingine live. Akaona mtu anampinga Msigwa na yeye akataka kujua kitu gani hasa hicho T.R.Msigwa kakizungumza, mtu mwingine anaona hakifai. Wote walikuwa na nia njema na kila mmoja alikuwa yuko sawa kwa mtazamo wake. Sasa mazungumzo yangu ya leo yanaanzia hapo. Kwanza ningemsihi mwenzetu huyu ambaye anapenda kwa mahaba yake kumsikiliza Msigwa, na sio yeye peke yake, live yetu inakuwa na watu wengi, na ukitupa klipu kwenye mitandao ya kijamii muda mchache inakuwa na watu wengi. Si chini ya watu 1000 kuendelea wanamfuatilia T.R.Msigwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza demokrasi, na ndio sifa ya Mungu. Acha neno demokrasi, lakini sifa ya Mungu kumpa kila mtu uelewa wake, mtazamo wake, fikra yake kwa lugha nyingine. Kwa watu wote hawawezi wakawa na mitazamo sawa. Hawezi kuwa na mitazamo sawa. Na ili uwe bora lazima watu wakupinge. Ukiona watu wanakupinga basi unakomaa. Alafu umshukuru Mungu una neema, kwa sababu watu wanakupinga, wanapata nafasi ya kukubali. Maana ingekuwa hakukubali si angeshughulika na wewe. Ili mradi anashughulika na wewe kwa kukupinga, basi huyo mtu ni mwema kwako, wala si mtu mbaya kama unavyodhani au unavyotaka kufikiria. Usifanye hivyo. Ukiona mtu anampingia Msigwa, ikiwezekana muulize unampingia kitu gani. Ukishafahamu achana naye, endelea na shughuli zako. Huwa nasema kila siku na niendelee kusema leo, tatizo la Afrika ni mambo machache sana. Tatizo la kwanza ni choyo. Tatizo la pili, upeo hafifu, yani uwezo wa kuona mbali. Waafrika wengi hawajajaliwa kuwa na kitu hicho. Kitu cha tatu, roho mbaya. Wakiona mtu katengeneza kitu chake kikasimama, kila mmoja utafuta kasoro. Hatafuti mema hata kidogo, na hazungumzii mema hata kidogo, anatafuta kasoro. Sasa hii ukisoma historia ya Tanganyika hutoshangaa juu ya jambo hilo, utaona ni kitu cha kawaida sana. Sasa mwingine anastaajabu kwa nini Msigwa anasemwa vibaya wakati anafanya jambo zuri. Usihuzunike, ndio Afrika ilivyo, wala usisikitike, ndio Watanzania tulivyo. Lakini likiwa jambo la kipuuzi lisiokuwa na maana kwenye taifa, utaona watu wanavyolishabikia. Lakini nikwambie, tumefanikiwa sana. Watu wanapiga vita, watu wanasema, lakini tumefanikiwa. Na ukiona mtu anashindwa kumkabili muhusika mwenyewe, ujue huyo zuzu, achana naye, atakupotezea time. Kwa sababu T.R.Msigwa yupo Magomeni, usalama, kazi yake ya kuanza leo wala juzi. Leo sasa tuna miaka 28. Tumejikita kwenye utafiti kwa kipindi kirefu, tunaanza kuonesha nguvu ya kazi yetu katika dunia, sio Tanzania peke yake. Msigwa anazungumza Dunia inamfuatilia. Ndio maana kuna watu kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka Ufaransa, kutoka nchi nyingi ambazo kuna wanasayansi mabingwa, lakini wanamfuatilia T.R Msigwa na wanaomba msaada kwa T.R Msigwa. Sasa usishughulike na mtu ambaye chuki imemjaa kuliko maarifa, mtazamo wake mfinyu. Usishughulike na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo nimeanza na kumpa faraja na kumsihi mwenzetu huyu ambaye anataka kujua kulikoni, kwa wale watu ambao wenye kuandika tofauti kwa T.R Msigwa. Kwa nasaha zangu, wapuuzeni, hawana hoja. Mwanaume ni yule anayemfuata mwanaume mwenzake, anamwambia uso kwa macho na kwa ushahidi, sio kuongea tu vitu ambavyo havina ushahidi. Sisi sio masutwa, sisi tunafanya tunachojua, tunajua tunachofanya. Kwa hiyo nukta yangu ya kwanza ni kumpa pole mwenzetu huyu na kumwambia usipoteze wakati, wamechelewa sana. Tena hawakuchelewa kidogo, wamechelewa sana. Leo nilikuwa Kibondo, kwa gharama yangu natumia gari kubwa Nissan, mafuta yake ni mengi, lakini kuna mtu nilimwahidi mafanikio yake si rafiki, nilimwambia nitakufata Kibondo. Hivi ninavyoongea nimetoka Kibondo naelekea Dodoma sasa. Nimekwenda nimempima, nimejua tatizo ni nini, nimemwelekeza na amini muda mchache kutoka baada ya maelekezo mafanikio yake yatakuwa mazuri na ataendelea kufanya kazi zake vizuri, presha ya ugonjwa itashuka na kila kitu kitakuwa kizuri. Sisi tunajua tunapokwenda, sisi hatukurupuki bwana. Sisi hatufanyi vitu kwa mihemko, hatufanyi vitu kwa kuiga. Sisi tunafanya tunachojua, tunajua tunachofanya. Kwa hiyo hii ni nukta yangu ya kwanza na nusu kidogo, ili kueleza au kukueleza au kukufahamisha ndugu yetu, utoingia kwenye live yetu ukaona da, kwa nini mtu anamsema vibaya T.R Msigwa. Usihuzunike, furahi kwa sababu Msigwa ana neema, ndio maana anasemwa vibaya. Angekuwa hana neema, watu sio wangehangaika na Msigwa. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, lazima ufahamu kitu kimoja muhimu. Kuna watu uwezo wao sio rafiki, na wana mishahara mizuri, wanapewa pesa nzuri za tafiti, lakini tulipo sisi tumewaacha kama vile mbingu na ardhi. Kinawauma kweli. Ni wavivu wa kujifunza kwa sababu wanadanganyika na utaratibu wa kisayansi, wanadanganyika na mifumo ya kimagharibi, lakini kubwa zaidi wanashindwa kuelewa falsafa ya tafiti. Tafiti ni kutafuta. Kila mmoja ana njia yake ya kutafuta. Kuna mmoja anauza maharage, kuna mmoja anauza mtumba, kuna mmoja anauza kuku, kuna mmoja anauza kondoo, kuna mmoja anauza mbuzi, ng'ombe na kadhalika, nguruwe na kadhalika. Kila mtu kutokana na upeo wake na mtazamo wake na kipato chake, anaona kabisa anachostahiki kufanya ni kufanya biashara fulani, si vinginevyo. Sasa haiwezekani wewe mtaji wako ni wa kuuza mahindi ukang'ang'anie kufanya kazi nyingine ambayo haiendani na kipato chako. Hili ni jambo muhimu sana, unatakiwa kuzingatia na kulijua vizuri. Kwa hiyo ninachokiona kwa watu wengi ni wivu tu, umakini kuwa mdogo na wivu ndio changamoto kubwa inawakabili baadhi ya watu. Lakini ukweli utabaki pale pale. Tumeweza na tunaendelea kuweza. Tunaendelea kunufaika kutokana na kile ambacho tunachokifanya. Wakati nafika Tinde na kwenda kijiji kinachofuata, nimekutana na mtu naye anatoka huku anakuja, kila wakati ananipigia ili anione, na anafarijika kuona maendeleo yake yanakuwa mazuri sana. Ana furaha na matumaini, na ananiambia jiko la mkaa sasa naacha, naenda kununua gesi naweka kwenye gari yangu. Utapofika wakati nawasha gesi yangu, nafanya mambo yangu, naendelea na shughuli zangu. Inaonesha ni namna gani amekerwa na anatafuta ufumbuzi kwenye changamoto ya safari ya maisha yake. Linawezekana kabisa tukatoa mstari mmoja tukaacha mmoja. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo yalikuwa sio marefu sana, na tuko safarini kuelekea Dodoma. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutafika salama na tutawakuta, tutahudumia salama waliokuwa na changamoto, tutazipatia jawabu changamoto, tutaendelea. Lakini dhamira yangu iko pale pale. Nimekusudia kufanya ziara mikoa mitatu mpaka minne. Lengo ni kukutana na wadau mbalimbali, na nitakwenda Arusha. Mikoa mingine sintotaja, nitakwenda, lakini tukimaliza kipindi ambacho tunaamini kwa uwezo wa Mungu atatufikisha katika kipindi hicho, ili nasi tupate bahati hiyo ya kuweza kufika, ili dhamira yetu ya kuwasaidia ndugu zetu iweze kutimia. Kwa mfano, dawa iwe 280,000, mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa 190,000, kwa sababu tunaamini hapa tulipofika si maarifa yetu, si ujanja wetu, ni msaada mkubwa kutoka kwa Mungu. Tunamuomba kila dakika ili atupe maarifa na atuwezeshe. Tunaamini maarifa haya tunayoyapata si akili yetu, si ujanja wetu, si elimu zetu, ni msaada kutoka kwa aliyetuumba na anayetupa riziki ya kila aina. Si tunaomba riziki ya chakula, lakini riziki ya pumzi anatupa yeye, na riziki ya afya njema anatupa yeye. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kurejesha shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu ni kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia watu wenye kipato cha chini, kuwaelekeza watu ambao hawafahamu namna gani wataondokana na changamoto zinawakabili katika safari ya maisha yao. Ndio maana tunafanya hivyo. T.R.Msigwa amebanwa sana na muda kutokana na harakati zake na kazi anazozifanya, lakini tunajitahidi kila tunapopata nafasi, angalau tunahakikisha tunawajulia hali watu ambao wanastahiki kufanywa hivyo. Lazima ulijue hilo na ulizingatie hilo. Lakini nukta ya pili, kukupa ratiba kuanzia tarehe 15, itachukua takriban siku 20. Nitakuwa napatikana kwenye maktaba yangu Magomeni Usalama kuanzia saa 7 na nusu hadi saa 8 mpaka saa 1 kamili jioni. Yaani naingia saa 7 natoka saa 1. Sintoingia asubuhi kwa sababu tunafanya takwimu au tunajaribu kukusanya takwimu kwa lugha nyingine, ili tuone kwenye ndoto yetu tumetimiza asilimia ngapi na kwa nini hatujatimiza lengo, kulitokea nini na tunafanya nini. Dhamira yangu kwenye watu 100, kwenye watu 100 au watu 200, asilimia ya watu hao, kwa mfano watu 200, asilimia 90 waweze kupona ndani ya mwezi mmoja, waweze kupona ndani ya mwezi mmoja. Hiyo ndio dhamira yangu. Tunaona kuna uwezekano, kuna dalili hizo. Kwa kipindi chote hicho nafanya tathmini hiyo na kutizama grupu za damu za watu, grupu gani imechelewa, grupu gani imewahi, Tulishauri nini, mtu fulani akapata mafanikio mazuri kwa muda kadhaa. Hata huyu dada yangu wa Kibondo ambao nimempima na nimesikitika kuona hana kadi, sijui ana matatizo gani, lakini naamini ni kule kuchanganyikiwa na mstari mmoja, kidogo mtu anapoteza umakini, lakini lazima niwakumbushe, hata mnapokwenda kula karanga lazima muende na kadi zenu. Unapokuja kwenye kliniki yetu au unapokutana na sisi, lazima uwe na kadi yetu inayotutambulisha au namba ya kadi inayokutambulisha kwa wewe unachukua mawazo au unashirikiana na T.R.Msigwa katika harakati za kuondoa mstari mmoja na kuacha mstari mmoja. Ukiwa huna hilo, ni ngumu zaidi kukukubali, kwa sababu tuna watu wengi, ni zaidi ya watu 2000 kuendelea, na kila kukicha watu wanazidi kuongezeka. Simu ni nyingi mno, na inatokana na ushuhuda tuliopandisha YouTube. Ni matarajio yangu tutafikia katika lengo tunalolitaka. Hili jambo ni muhimu sana kulielewa, kulifahamu. Lakini nimepigiwa simu kutoka Arusha. Kuna watu wanatumia namba zangu, wanasema ni watu wangu wa karibu, kwa maana personal secretary au secretary wangu. Kipimo 20,000, kuna kipimo cha 10,000. Ni uelewa tu wa watu. Unajua, unaweza kumueleza mtu hii ni samaki, anakuambia hii ni kitoweo. Una jinsi, wakati mwingine kila ukieleza unashindwa. Ni ngumu zaidi sasa hivi kusema tunamwakilisha huyu, kuwa mwakilishi wa T.R.Msigwa. Mimi nimechukua miaka mingi. Mtu anayetaka kuchukua muda wa miezi 6 au 7 kwa mafanikio yake, hiyo sasa ni juu yake, sio juu yangu. Unaotaka kuuliza kipimo, niulize mimi. Unaotaka kuuliza kitu chochote kuhusu 4A9, niulize mimi. Kuna watu wanakuja wananiambia T.R.Msigwa uko busy sana, inatulazimu tutafute mtu ambaye tunaweza tukamuuliza. Hatukukatazi, ndio uelewa wako. Vijana niliokuwa nao ofisini bado hata theluthi hawajafikia kuhusu kuzungumzia na kutoa ufafanuzi, ni kujipampanika tu. Sasa sina hakika, ukiwauliza wanakataa, anaopiga anasema ndivyo, lakini wewe unaowapigia ndio tunayekulaumu, kwa sababu hatujaruhusu. Tutaporuhusu tutamtangaza mtu huyu sasa anakuwa badala au mwakilishi wa T.R.Msigwa, lakini bado hatujatangaza. Wewe ukipita njia za mkato utakayokutana nayo usirudi kwangu. Naambiwa Msigwa ni binadamu, unaweza ukafa wakati wote. Sawa, hakuna atakayebaki, kila mtu ataondoka kwa wakati wake, lakini kwa hili jambo ni jambo linahitaji ujasiri wa hali ya juu, linahitaji umakini wa hali ya juu, linahitaji utulivu wa hali ya juu. Lazima ujue changamoto inayomkabili huyu. Kuna mtu unamwangalia grupu lake kakaa miaka karibia 18, anapona kwa wiki moja, na unampa ile kipindi cha miezi 3, unampima bado negative. Lakini kuna mtu ana miaka 3 tu, ngoma iko pale pale. Lazima ujue ni kitu gani kinahamasisha au kinazalisha zile antibody zinaokuja kuonekana kwenye ile mistari miwili au ule mstari wa kwanza unachora ule mstari. Fanyeni utafiti, jifunzeni, msikai mnakariri na kutumia mamlaka yenu kuwakandamiza watu na kuwazuia watu wenye akili kuwashinda. Ni vitu vingi vinaomfanya ule mstari uandike, na hapa ndo nilipopasema unaweza ukatumia kipimo fulani kikakupa negative na ukatumia kipimo fulani kikakupa positive. Ni swali alioniuliza dada yangu pale, sasa ni kitu gani? Mimi nimeshauri, naendelea kushauri, epukeni na mafuta, epukeni na acid au gesi kwa lugha iliyozoeleka, epukeni nayo sana.
Lakini ukipenda mavyakula yetu haya yameungwa kweli kweli, ukipenda haya masoda yetu haya, sitaki kutaja jina ya soda gani na soda gani, ukiyapenda haya unaweza ukahukumiwa kula karanga wakati wewe virus huna. Lakini kwa sababu ni mahaba yako, kila unachokiona unakula, kila unachoambiwa unafanya, hutaki kujiuliza, hutaki kujifunza, yanaweza kakukuta ambayo sio. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa sababu nipo safarini, kwa ufupi ningependa kuyasema hayo, lakini nimalize nukta mbili. Nimalize nukta mbili. Nukta ya kwanza, lazima ufahamu anayebahatika au anayepata bahati mbaya kuwa positive sio mpumbavu. Anaweza akajilaumu hakuwa makini, lakini kuna mwingine bado mlango wake umefungwa, lakini ni positive. Jiulize, imekuwaje? Amepata wapi? Mimi nakutana na watu wengi sana, nasikia habari nyingi sana, naona vitu vingi sana. Kila kukicha napata habari mpya zaidi ya habari 10, 20 zinawachanganya watu, zinawakera watu. Utulivu unahitajika, umakini unahitajika. Utakapoambiwa changanya na zako, Comrade aliwahi kusema, ukiambiwa changanya na zako. Usiambiwe tu ukakurupuka, hapana. Kaa kwa kina, tafakari kwa kina, chukua hatua madhubuti ili uondokane na changamoto inayokukabili. Kuna watu wananiambia, T.R.Msigwa, mimi nimekufuatilia miezi 8. Mwingine anakuambia nimekufuatilia miaka 3, nimejiridhisha. Anaamua kunitafuta, tunaanza mapambano ya kuondoa mstari mmoja na kuacha mstari mwingine. Kuna kuwahi kupona, kuna kuchelewa kupona. Nakiri sana, kuna watu wanachelewa kupona, lakini nakubali hata achelewe kupona, akiwa makini, tukiwa tunafuatilia, kwa uwezo wa Mungu tutapata mafanikio yanayotufurahisha sote pasipo shaka yoyote ile. Na kumfikisha mgonjwa kwenye nasari. Siku hizi wanaopigia debe karanga ni wengi sana. Wengine tumevaa mawani tumeona, kuna wengine wamepata mitaji, tunawashukuru wamepata kazi ya kufanya. Manake siku hizi kichekesho ni kimoja tu. Unaweza ukawa na mtu ambaye ni kiongozi wako, aidha bwana wako au mume wako, kutokana na kipato chake sio rafiki, akashindwa kutekeleza wajibu wake, akashindwa kufanya yanayostahiki kufanywa, ukanunulika. Kama alivyojisemea Mwalimu, kuna watu wao wanachoangalia ni hela tu, maslahi wanaitwa. Sasa kazi kwako. Mwalimu alitoa mfano mmoja, Kawawa na Mwalimu walikuwa wakipenda sana kutaniana. Mwalimu Nyerere aliwahi kuwatuma Zaire kipindi hicho, akiongoza Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Bazanga wa Zaire. Kawawa alivyoingia kwenye ndege, ndege ilivyotaka kuruka, kuna lugha akasema, my God. Unajua rubani anatangaza pale, sasa inavyochukua kasi inataka kuruka, mzee wetu yule akasema my God, akaweka kizungu kidogo. Kuna madada kule kwenye ndege, watoto wazuri, sauti nzuri, wakaambia jamani, sasa fungueni mikanda, ndege sasa inataka kuchukua nafasi yake. Mungu wangu. Alipoambiwa sasa fungueni mikanda, Kawawa akasema mawe. Kwa hiyo alipofika Tanzania akakutana na mwalimu akampa kisa kile. Mwalimu akawa na ikremu ile na kuizungumza katika mikutano yake. Sasa sisi watu wa 4A9 hatutosema mawe. Sisi tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua.
Wale wanaotumia propaganda wanawapa watu, na tunajua mengi sana, sio kila neno linasemwa, lakini wajipange vizuri. Leo ukitizama mitandao, mi sio mtu mwingi sana wa kutazama, lakini vijana wananiambia kila kukicha, hata tukirusha klipu dakika chache watu 1000 na kuendelea. Maana yake watu wengi wanapata taarifa, maana yake tunafuatiliwa na watu wengi. Sasa kinachokuja ni choyo, wivu, ndio kinacholeta shida baadhi ya watu. Tunalijua hilo kwa kina kabisa, tunalithamini hilo, lakini dhamira yetu ni kuwaokoa ndugu zetu. Ndio maana kila kukicha tunakuwa imara zaidi. Vijembe, maneno ya kejeli, lakini kila siku tunazidi kuwa imara na tunasogea mbele. Tunamshukuru Mungu, tunakwenda vyema. Si busara kusema yote unayoyajua, lakini si vibaya kuwapa matumaini mapya ndugu zako, marafiki zako, Waafrika wenzako waliokuwa ndani ya bara lako na nje ya bara lako, kuwa tuko imara, tunakwenda vizuri zaidi. Mitego ni mingi sana, mbinu ni nyingi sana za kutukwamisha, lakini kila kukicha wanafedheheka, hawatimizi lengo lao kwa sababu si wataalamu wa target. Kila wanachokipanga tunakijua haraka, tunakikwepa haraka. Si kwa ujanja wetu, ni dua zinaombwa na hawa watu wanaofurahi. Wewe akwambie mtu asikwambie mtu, virus wasikie hivyo hivyo wako kwa mwenzako. Kuna mtu anipigia simu T.R.Msigwa, mtu tarehe 10 anapeleka posa, yeye anajitambua ana mistari miwili. Aibu hii Msigwa unafanyaje? Kuna dada yangu kule katoka na mpenzi wake, sijui kamwekea dragi, kamwachia ujauzito. Ananipigia simu kutoka Mara, ananiambia T.R.Msigwa, nimevurugwa, sasa mjamzito. Fanyeni mnayojua. Maana unampenda mtu mpaka unamuita my oxygen, kumbe hana dhamira nzuri na wewe. Si vibaya kumpenda mtu mpaka kumpa jina my oxygen, lakini tafakari kwa kina, jiulize kwa kina, huyu anafaa kuwa kiongozi wako? Akiwa anafaa, si jambo baya. Wajisemea ndugu zetu wa Zanzibari, mtu na mtue. Si vibaya ukawa na mtue, lakini mbaya zaidi ukawa na mtu asiyostahiki kuwa mtu. Sio kila mwanaume ni mwanaume. Unaweza ukawa ni mwanaume kwa jinsia, lakini sifa haziruhusu kuitwa wewe mwanaume. Na unaweza ukawa mwanamke kwa jinsia, lakini sifa hairuhusu kuwa mwanamke. Lazima utambue, lazima ujue ni wakati gani wa kuzungumza nini na nani unazungumza naye. Ukiwa hulijui hilo, huna sifa hiyo na mengineo mengi. Nimshukuru Mungu sana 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 tena sana, na niwapongeze sana timu ya 4A9 kwa umahiri na ukomavu mkubwa wanaoonyesha katika harakati ya kile tunachokifanya. Ukifanya tathmini ya mwaka mmoja unapata jawabu, tumeshinda kwa kishindo na tunaendelea kushinda kwa kishindo, kwa sababu changamoto ukizikuta ni chache mno, lakini wanaofanikiwa ni wengi, wanaondokana na changamoto ni wengi, na wanaokaa mezani tukazungumza changamoto zinaondoka. Ndio maana tunasema tuzungumze na T.R.Msigwa. Namaliza nukta yangu ya mwisho katika mazungumzo yangu ya leo nikielekea katika jiji la Dar es Salaam, lakini nitapumzika Dodoma kwa muda wa siku 3 kwa uwezo wa Mungu. Ni matumaini yangu ndugu zangu waliokuwa katika mkoa wa Dodoma, tutashauriana, tutakutana, tutawatumia ujumbe wa maandishi ili tuweze kuzungumza nao, na kushauriana nao pale tutakapofika, na ikiwezekana Morogoro, Msamvu, tutapumzika masaa 2. Tutawatumia watu message, watu wa Morogoro, Tukutane nao pale Msamvu kama kawaida, tunazungumza, tunakunywa kahawa pale, alafu kisha tunajitahidi kupambana kuelekea Dar es Salaam. Kuna lugha niliambiwa, lakini sio kila tunachoambiwa tunastahiki kukisema. Ukiwa kila unaloambiwa unasema, ni moja ya kutokuwa mkomavu, kwa sababu kila mtu ana lake na kila mtu anasema kutokana na upeo wake na uelewa wake. Niseme kitu kimoja, dawa yoyote duniani, kuna dawa ya malaria zipo, dawa za moyo zipo, dawa za magonjwa mengine zipo, na ndugu yetu ameenda kutafutia dawa za changamoto ya vidonda vya sukari zitakuwepo. Lakini kuna anayepona haraka, kuna anayechelewa kupona, kuna anayefariki. Sasa ukichelewa kupona, Msigwa hajui. Mimi nakuona mwenda wazimu tu, kwa sababu hospitali pale kuna watu wengi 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 wanafariki. Maprofesa wale, madaktari wale hawajui. Mbaya zaidi, hata maiti inadaiwa pesa. Si watu wa 4A9 hatujawahi kuidai maiti pesa. Na ukitizama kwa watu 1000, 2000, 3000 mpaka 4000 tuliokuwa nao, kama tumempoteza ni mtu mmoja wawili. Lakini namshukuru Mungu, wale watu tunaokaa meza moja, tunashauriana, tunaelekezana kwa pamoja, tunakwenda vyema sana. Kwa hiyo kuna hoja zingine hazina maana na zisiwapotezee muda. Haya yote nimeyasema kutokana na huyu mwenzetu ambaye yuko katika kitongoji kile cha Kigamboni. Kuvuka bahari unakwenda Kigamboni. Lengo ni kukufariji na kuwafariji watu wenye mtazamo kama huo. Wanajijua, wametoka kwenye changamoto nyingi, aliyowavusha ni Msigwa. Nikutana dada mmoja kutoka Mara, ananiambia tokea mzae mwanae hajawahi kumbeba, lakini alipotumia dawa mwili wake umebadilika, akambeba mwanae kutoka pale mpaka kanisani. Hakuamini, akarudi tena akambeba mpaka nyumbani kwake. Utamueleza nini huyu kwa Msigwa? Kwa hiyo unajipotezea wakati wako bure tu. Kuna watu wanakuja kwa sura nyingi sana kwangu. Alikuja binti mmoja Uganda. Sisi Waislamu tuna taratibu zetu. Sijatimiza wake wanne, lakini tuna kikomo. Huwa nawatania mimi nitakwenda mbele zaidi. Lakini sisi katika imani yetu tuna kikomo. Kikomo ni wake wanne. Na sio kila mwanamke utaimuoa. Haiwezekani. Sasa mtu akikosa kile anachokitaka kwa Msigwa, anatafuta ya kusema. Lakini kikubwa usiokopi kusemwa. Kikubwa unachofanya ni cha haki. Ukifanya cha haki usipati tabu, kuwa na amani, kwa sababu hufanyi jambo baya katika safari ya maisha yako. Ukifanya jambo baya hapa hapa duniani atarudi. Na mimi namshukuru Mungu kwa 99% niko makini kweli. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya. Naamini sehemu nyingine tutapata mangine tutayasema, na Mungu atujalie tufike salama kwenye safari yetu, na atujalie afya njema ili tutimize yale malengo yetu. Niwashukuru sana sana, mnaniombea dua sana, na ndiyo maana tuko imara sana. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.